Yes, karibu sana katika zile taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani, tukiendelea kukufahamisha na kukujuza leo ya kimichezo, hususan katika gurudumu hili letu ambalo tunaendelea kukuhabarisha pale ambapo tunapata wasaa kukujuza yale yote ya kimichezo. Kubwa zaidi ni CEO Barbara Gonzalez ameweza kusema kwamba viongozi na wapatia vitu vya msingi wachezaji na benchi la ufundi kila wanachohitaji tena kwa wakati ili kuwa na mwendelezo mzuri na kufikia mafanikio siku zijazo. Viongozi na benchi la ufundi tutawasiliana na kuangalia maeneo yapi yenye upungufu tuboreshe zaidi ili kufanya vizuri michezo inayofuata. Kulingana na viongozi ambavyo tumejipanga na malengo ya timu yalivyo, ninaamini hatushindwi chochote. Ilikuwa ni kauli ya Barbara Gonzalez mara baada ya kutafuta mazungumzo kuhusiana na mwendelezo wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia kwa upande wa mfungaji wa bao lililoiweka Simba kileleni mwa msimamo wa kundi D dhidi ya Berkane ya Morocco siku ya Jumapili, Pape Ousmane Sakho ametaja siri ya makali yake ya siku za karibuni akisema ni kujiongezea dozi ya mazoezi binafsi baada ya yale anayofanya na wenzake. Nimejisikia mwenye amani na furaha kufunga katika mechi iliyopita na natamani kuendelea kufanya hivi zaidi. Nafanya mazoezi yangu binafsi mengi zaidi sasa baada ya yale ya timu ili kuimarika na kufikia kile ninachotaka kufanya. Kabla ya mechi kuna maelekezo huwa napokea kutoka kwa kocha mkuu Pablo Franco Martin kwenda kuyafanya uwanjani. Baada ya mechi kumalizika, alinieleza kuwa amefurahishwa na kile ninachokifanya muda wote niliocheza. Amesema katika kila mechi ninayocheza natamani kufunga bao ili kuifurahisha au kuirahisishia Simba yake kupata ushindi kama ili alivyofanya dhidi ya RS Berkane. Kulingana na majukumu ya nafasi yangu, nikishindwa kufunga bao natamani kuwa msaada kwa mchezaji mwingine ili kutimiza malengo ya timu. Napenda kutoa pasi ya mwisho, kuhusika kwenye kufunga bao, kuwasumbua mabeki wa timu pinzani ili wachezaji wengine wa Simba wawe na kazi rahisi. Sakho amesema mashabiki wa Simba wasiwe na wasiwasi, kwani kulingana na malengo waliojiwekea wachezaji, timu yao ina kila sababu ya kusonga hatua za mbele zaidi. Amesema pia wanataka kuweka rekodi katika mashindano hayo, ikiwezekana kuchukua mpaka ubingwa ili kuonyesha kuwa Simba ni moja ya timu kubwa Afrika na hilo linawezekana. Sakho amesema kuhusu kiwango chake kuzidi kuimarika kila siku kwenye michezo ya ndani ya kimataifa ni kupenda kujituma muda wote anapokuwa katika majukumu kwenye mazoezi na mechi. Bado sijafikia katika kile kiwango changu ninachokifahamu kutokana na majeraha, kuna nyakati yalinirudisha nyuma, ila naamini nitakuwa bora zaidi ya hapo na kupigania Simba ikiwemo kutetea ubingwa wa ligi kuu bara. Yote hayo yalikuwa ni maneno ya Pape Ousmane Sakho wakati tulipofanya naye mazungumzo kuhusiana na mwenendo wa kiwango chake. Lakini winga Peter Banda amesema kufanya vizuri katika mechi hiyo ya RS Berkane ni chachu kwao kufanya hivyo katika mechi inayofuata ili kufuzu hatua ya robo fainali. Kila mchezaji aliyepata nafasi ya kucheza alijitolea kwa kiasi kikubwa, ndio maana tumefanikisha malengo yetu ya kushinda nyumbani. Lakini pia kiungo Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, mtulivu kwenye mpira, mwenye maamuzi mazito, aliweza kuwapongeza wachezaji wenzake wote waliopigana mpaka dakika ya mwisho kuhakikisha Simba inapata ushindi na iwe hivyo katika michezo miwili iliyobaki. Hicho ndicho ambacho nilitaka kukufahamisha na kukujuza kuhusiana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na mwenendo wao. Endelea kututazama na kutuangalia kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.